Nashukuru uongozi wa DIT kunikaribisha, kunipitisha kwenye mradi wa Rafiki. Kimsingi binafsi nimefarijika kuona kwamba mradi umeshaanza. Ni kituo cha umahiri cha kikanda, Referral Flagship ICT Center, ambacho sio kwa Tanzania peke yake bali hata nchi za Afrika Mashariki. Kwa hiyo tunategemea kituo hiki kitakuwa na fani ambazo zitakuwa ni kubwa, ambazo zitafaidisha nchi wanachama wa Afrika Mashariki. Tumepata mkopo kutoka Benki ya Dunia na tunaendelea vizuri. Ni mategemeo yangu kwamba nimeongea na wajenzi, wamenipa ahadi kwamba mradi utakamilika kwa wakati. Mpaka mwezi wa 9 watakuwa wameshamaliza kupandisha skeleton, alafu wataanza finishing mpaka mwezi wa pili mwaka ujao tutakuwa tumeshakamilisha kituo. Kituo kikikamilika kitasaidia kwanza kwa nchi kupata wataalamu. Kwanza kupata wataalamu wa mambo ya ICT. Kama mnavyojua sasa hivi ulimwengu hauendi bila ICT. Kila kitu ni ICT. Na tunataka kujenga uwezo wa nchi tupate wataalamu wa kutosha na tupate ujuzi na sisi tuweze kuendesha mambo yetu wenyewe. Hatuwezi kuendelea tena kutegemea watu wa nje kwenye mambo ya ICT. Na kama mnavyojua sasa hivi serikali yetu iko kwenye mapitio ya sera ya elimu ya mwaka 2014 toleo la mwaka 2023 na mitaala. Sera mitaala sasa hivi tunasisitiza kuwa masomo ya TEHAMA. TEHAMA sasa tunabadilisha, itakuwa tunaita computer science, sio ICT tena, itakuwa ni computer science. Ili kusudi mwanafunzi akimaliza shule sekondari au at least na ujuzi wa kufanya programming kidogo, kutengeneza vitu vidogo vidogo vya kitehama. Na tuna imani chuo cha DIT kitakuwa na msaada mkubwa katika kutengeneza walimu na wanafunzi wengi watakuja kusoma hapo. Sasa hivi tunasisitiza tutaenda kwenye mikondo miwili, masomo ya jumla lakini na masomo ya amali. Yaani amali ni ujuzi, na kituo au chuo kama DIT kitakuwa ni chuo ambacho sasa hivi kitakuwa na ukimbilio mkubwa wa wanafunzi. Kwa hiyo niwateke DIT wajiandae na mafuriko ya wanafunzi ambayo wengi sasa hivi watapenda kuja kusoma DIT, hasa masuala ya TEHAMA. Nimeona hapa, nimeambiwa kutakuwa kuna lab kama tano, masuala ya cyber security, kuna hizi teknolojia za kisasa ambazo zinajitokeza sasa hivi kama masuala ya akili bandia, vyote vitafundishwa hapa DIT. Kwa hiyo ni mategemeo yangu DIT itakuwa ni chuo ambacho sasa hivi kitakuwa ni msaada mkubwa kwa nchi yetu ya Tanzania.
Mradi wa uanzishwaji wa kituo cha umahiri cha TEHAMA katika Taasisi ya Teknolojia Dar es Salaam una lengo la kujenga uwezo wa nchi yetu katika maeneo ya TEHAMA. Kwa hiyo ni mradi huu unafadhiliwa na Benki ya Dunia, una thamani ya dola za Kimarekani milioni 16.25, na kupitia kwenye huu mradi tutajenga majengo. Jengo moja litakuwa ni jengo la TEHAMA ambalo litakuwa na labu za kisasa pamoja na uwezo wa kuchukua wanafunzi zaidi ya 1000 kwa wakati mmoja, pamoja na ofisi za walimu, na pia kutakuwa na hostel ambayo itakuwa na uwezo wa kuchukua wanafunzi zaidi ya 325. Kwa hiyo malengo makubwa ni kutengeneza mazingira bora ya kutoa elimu bora kwa ajili ya kuandaa vijana wetu katika nchi yetu, lakini pia na kuandaa vijana katika ukanda wetu wa Afrika Mashariki na Kati katika masuala ya TEHAMA. Ujio wa naibu katibu umekuwa ni wa muhimu sana Kwetu sisi, kwa sababu tunapotekeleza mradi lazima tupate maoni ya viongozi wetu kujua namna gani tunatekeleza mradi. Kwa hiyo ujio huu umekuwa ni wa muhimu sana na tumepata mawaidha ya maeneo gani tunahitaji kufanya maboresho, lakini pia na pongezi kwa maeneo ambayo tumefanya vizuri zaidi. Kwa hiyo tunaamini kwamba viongozi kama hivi wakiwa wanakuja wanaweza wakatusaidia kuhakikisha kwamba yale maeneo ambayo tuna changamoto wanaweza wakatusaidia kutupa mawazo na ushauri wa namna ya kufanya vizuri zaidi ili tuweze kufikia lengo la utekelezaji wa mradi huu.